Wamewasili mahali hapa ili kuweza basi kuingizwa ndani kama unavyoona.
Paliweza kumpa ubatizo wa kumjua Mungu. Hapa ndipo OMBENI Phiri alipata nafasi yake ya kwanza ya kupokea ubatizo na kumjua Mungu. Hapa ndo mahali ambapo OMBENI Phiri aliweza kuja kutubu dhambi zake, aliweza pia kufahamiana na kupata chakula cha kiroho. Leo OMBENI Phiri anakuja akiwa amelala. OMBENI Phiri leo anakuja akiwa haongei tena, anaongea na sisi kupitia roho. OMBENI Phiri leo anakuja akiwa na tabasamu kwenye picha yake likionyesha furaha ya ujenzi wa maisha yake na historia katika maisha yake.
Kaka yetu tunakupenda, kaka yetu tunakuombea. Inasikitisha, inaliza, unaweza usiamini, lakini ndivyo hivyo ambavyo mwanadamu siku zote katika maisha haya hatuna maisha marefu. Tengeneza leo njia yako, tengeneza leo njia yako. Maana Bwana alisema ya kwamba tengenezeni njia ile ya nyikani, tengeneza njia yako leo. Gari lake ndio hilo linafunuliwa. Imagine leo ndio unakuwa wewe, unakuwa wewe ambaye watu wengi wanakusanyika. Huenda haukupata wasaa kukusanyika na mtu, huenda haukupata wasaa wa kuwa na watu wengine, lakini unaweza ukatafakari gani ambavyo huu ni wasaa ambao watu wengi wanakusanyika, wanakusanyika, wanakusanyika kwa kukuona, wanakusanyika kwa kukupa habari ya mwisho. Mwili ndio huo unashushwa, tafakuri zimeanza, mwili ndio huo unashushwa, watu wengi wana huzuni, haikuwa rahisi. Unaweza ukaona watu wengi wamevalia mavazi meusi kwa sababu ni masikitiko, kwa sababu ni huzuni. Mwili wa mpendwa wetu unashuka, shada za maua zinashuka, tunakwenda kupokea utaratibu kwa namna ambavyo Bwana ataona yeye inastahili, taratibu za mwisho za kwenda kutoa mwili huu kwenye jeneza. Kama unavyoona mahali hapa, mwili huu upo katika jeneza, msalaba unatolewa kwa namna hiyo. Watu wengi wako mahali hapa kwa ajili ya kukusanyika na kaka yetu OMBENI, ndugu yake hapa. Unaweza ukaangalia ni kwa namna gani ambavyo ameubeba na kushikilia msalaba. Haikuwa rahisi, lakini Bwana amefanya. Haikuwa rahisi, lakini Bwana akaona ni vyema basi amtwae mpendwa wake. Haikuwa rahisi, lakini Bwana akaona ni kwamba amchukue mpendwa wake. Wanadamu walimpenda zaidi, lakini Bwana amempenda zaidi na zaidi. Maisha ya OMBENI yamefanyika kwa baraka, maisha yake yamefanyika kwa faraja. Mwili unawasili kanisani, ndugu yake akiwa amebeba msalaba hapo kama unavyoona. Mwili unawasili, mwili unawekwa hapo kwenye machera ukiwa ndani ya jeneza. Tafakuri maisha yako yangekuwa ni wewe. Tafakuri jinsi gani ambavyo Bwana angekuchukua leo hii, maisha yako yangekuwaje? Hivyo ndivyo ambavyo mwili unawekwa mahali hapo. Watu wengi wako mahali pole pole pole. Watu wengi bado wanaendelea kuingia. Mwili tayari umewekwa kwenye ili kupelekwa madhabahuni, kwenye madhabahu takatifu ambayo yeye alikuwa akisali mahali hapa, kwenye madhabahu ambayo Mungu aliruhusu aendelee kusali mahali hapa usharika wa Kijitonyama, kanisa la KKKT. Kama jinsi ambavyo unaweza kuona ndani, unaweza pia lakini ukaona nje, watu wakiwa wamevalia mavazi meupe, wengine wakiwa wamevalia mavazi meusi, lakini shada mbalimbali yakiwa yanaendelea kuingizwa. Basi nadhani uweze kutazama mwenyewe jinsi gani ambavyo maisha ya mpendwa wetu OMBENI Phiri yalikuwa yamewagusa watu wengi, na ndio maana kusanyiko hili basi limekusanya watu wengi. Kusanyiko hili limekusanya watu wa kabila tofauti, kusanyiko hili limekusanya watu wa mataifa tofauti. Haikuwa rahisi, na hivyo ndivyo ambavyo mwili wake unafika kwenye madhabahu, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo wanaume wakifikisha mwili huo kwenye madhabahu hii. Maana mahali hapa Dayosisi ya Kijitonyama, kanisa la KKKT. Haikuwa rahisi, lakini Mungu ameruhusu iwe hivyo. Haikuwa rahisi, lakini Bwana ameruhusu iwe hivyo. Natamani uendelee kutazama, natamani uendelee kujifunza mahali hapa. Maisha yako leo ambayo wewe uko na hai, uko na pumzi, lakini pumzi hiyo wanaipigania kwa namna ya ajabu, pumzi hiyo wanaipigania kwa namna ya tofauti. Wakati wako Wakati wako ICU bado watu wanaipigania pumzi hiyo kwa namna ya ajabu. Wengine wanunua pumzi hiyo kwa mamilioni ya fedha, lakini wewe leo unavuta pumzi hii ya Bwana bila theluthi ya pesa kuweza kulipa, lakini wengine wanalipa hiyo pesa. Unaweza ukatizama ni kwa jinsi gani ambavyo kila mmoja anatakiwa kuwa mwema, kila mmoja anatakiwa kumwambia Mungu asante kwa pumzi ambayo umenipa, kumwambia Mungu asante kwa kibali cha kuwa leo hii, kumwambia Mungu asante kwa sababu umefanya ndani yangu, kumwambia Mungu asante kwa sababu umeona namna ya tofauti, kumwambia Mungu asante kwa sababu wewe ndio unaweza, kumwambia Mungu asante kwa sababu wewe ndio unatosha. Basi natazama uendelee kujionea mwenyewe jinsi gani ambavyo watu wanaendelea kubeba jeneza hili kuweza kulifikisha mahali pale, kuweza kulifikisha mwili huu. Basi unaendelea kufikishwa mahali pale. Tafakari maisha yako, tafakari maisha yako leo. Ungekuwa wewe ndio umelala. Pole kwa watu wengi, watu wengi wanalia. Inagusa, haikuwa rahisi. Inachoma kwa sababu haikuwa rahisi, lakini Bwana ameruhusu, lakini Mungu ameruhusu, lakini Bwana ameruhusu. Unaweza ukajionea mahali hapo kwenye msalaba. Mapema sana ilipofika Januari tarehe 8 1989, Bwana akaruhusu kupanda mtumishi wake ndani ya tumbo la mama yake. Bwana akaruhusu kupanda mtumishi wake Ombeni ndani ya tumbo la mama yake, kama vile alivyoweza kumbariki Sara kwa kicheko cha uzeeni. Tazama jinsi ambavyo mwili unakwenda kupelekwa madhabahuni, watu wakiwa wameshikilia mashada, msalaba umeongozwa mbele na ndugu yake. Haikuwa rahisi, lakini Mungu ameruhusu. Haikuwa rahisi kama unavyozani, lakini Bwana ameruhusu. Haikuwa rahisi kwa sababu inauma, haikuwa rahisi kwa sababu inasoma, lakini Bwana ameruhusu iwe hivyo. Bwana ameruhusu iwe hivyo. Tazama ambavyo leo jeneza linasogezwa pale mbele. Tafakuri maisha yako, ingekuwa ni wewe, jinsi gani ambavyo ungeweza kuishi na watu wakati ukiwa hai. Kwaya inaendelea kuimba pale mbele ili kuweza kufariji mwili wa marehemu. Kwaya inaendelea kuimba hapa katika usharika wa Kijitonyama KKT hapa Dayosisi ya Kijitonyama, kanisa ambalo Bwana aliruhusu yeye kuendelea kuweza kuomba mahali hapa. Bwana aliruhusu kile inapoitwa leo, maana amesema ya kwamba ninaketi mahala penye sifa, ninaketi mahala penye sifa, na watu wamekusanyika mahali hapa. Jina lake linasema ya kwamba ukusanyikapo wawili watatu kwa jina langu, nami nitakuwa katikati yenu. Naye Bwana basi mahali hapa ameweza kuwa. Tafadhali naomba uone jinsi gani ambavyo mwili uko mbele na watu wanaendelea kupata mawili matatu kutoka kwenye kwaya ya mahali hapa ushirika, watu wengine wakiendelea kuingia ndani ili kuweza kuja kumfariji mpendwa wetu ambaye tayari ameshalala katika Bwana. Natamani utafakuri kwamba haya ni maisha yako. Wengi wanakusindikiza. Ulikuwa duniani lakini wengi watakusindikiza kwa namna hii. Ulikuwa duniani lakini wengi watakusindikiza kwa namna hii. Tafadhali sikiliza kwaya jinsi ambavyo inaendelea kuimba. Wengi walimtambua kwamba ni kaka mzuri, kaka aliyetabasamu kila inapoitwa leo.